Vijana wanne watayarishaji wa filamu waliokuwa wamezuiliwa na polisi kwa tuhuma ya kuhusika na makala ya uchunguzi ya Blood Parliament ya BBC wameachiliwa huru leo baada ya kuzuiliwa kwa saa 24 katika vituo tofauti vya polisi jijini Nairobi.
BBC, mtazamaji, imekanusha kwamba vijana hao walihusika katika utayarishaji wa makala hiyo, na kukamatwa kwao kulizua hisia kali miongoni mwa wanaharakati na vilevile washikadau katika sekta ya wanahabari.
Tumpate mwanahabari wetu Victor Ngaruiya na mengi.
Watayarishaji hawa wanne wa filamu ambao ni Nicholas Gichuki, Brian Adagala, Mark Karubiu na Charles Wamae wameachiliwa uhuru leo asubuhi baada ya kuzuiliwa usiku mzima katika vituo vya polisi vya Pangani na Muthaiga jijini Nairobi.
Yesterday in the evening, they were, for lack of a better word, they had been taken and rather they had not been given, rather memorandized, and they had been detained for the past 24 hours. Two of them were actually detained at Pangani Police Station, and the other two were brought to Muthaiga Police Station.
Wanne hao walikamatwa Ijumaa usiku kwa tuhuma ya kuchapisha taarifa zisizo sahihi siku chache baada ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC kupeperusha makala ya uchunguzi Africa Eye Blood Parliament iliyofichua mauaji ya waandamanaji Juni mwaka uliopita.
It seems they are being targeted for the publication of the Blood Parliament documentary, which was aired by BBC.
I'm happy for the guys who came through. For sure, definitely friends came through.
BBC ilikanusha kuwahusisha watayarishi hao na utayarishaji wa makala hiyo, ila kukamatwa kwao kumekashifiwa na wadau katika sekta ya habari. Jukwaa la wahariri nchini limetoa taarifa na kukashifu vyombo vya serikali kujaribu kuzima uhuru wa vyombo vya habari nchini.
We are condemning the arrest of the filmmakers who are associated with the Blood Parliament documentary that was run by the BBC. This is obviously intimidation and harassment of the media, because the content was good, and that is bold journalism we usually talk about.
Huku hali ya wasiwasi ikiendelea kuibuka kuhusu nafasi ya uhuru wa vyombo vya habari nchini, watayarishi hawa sasa wapo huru, lakini swali linalosalia ni je, serikali iko tayari kulinda uhuru huo? Victor Ngaruiya, NTV.